Nilifanya ziara, na kwa sababu hatuwezi kutembelea maeneo yote, tulichagua tu tutembelee ule mradi wa uwekezaji mkubwa kwenye kituo cha mafuta kwa wenzetu wa Afroil, lakini vile vile kwenye kiwanda hiki ambacho wanatengeneza transformer. Wenzetu wa Afroil wao wamesajiliwa muda mrefu kidogo, kwa wana uzoefu katika ile biashara, lakini hawa wanaotengeneza transformer wamesajili tu mwezi wa 6. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo langu kuona kwamba baada ya kusajili, je, uzalishaji umeanza na changamoto zipi wanazipata. Kwa kubwa ni hilo, kuona je, yale mategemeo waliotuonyesha TIC wakisajili mradi, kwanza mradi umeanza, unafanya kazi, na kama umefanya kazi, uwekezaji kama walisema ni milioni kadhaa USD ndio hizo zimewekezwa, lakini je, ajira zimetolewa kiasi gani na uzalishaji wake kama umeanza ukoje? Sasa nilichojifunza kule kwa wenzetu wa Afroil ni uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya mafuta ambayo wana import na kuyahifadhi pale ni zaidi ya bilioni 90. Kwa uwekezaji ni mkubwa na wametoa ajira zaidi ya 500 kama walivyosema pale. Na kwa kweli wanafanya kazi vizuri. Lakini zipo changamoto chache ambazo wamezisema na ambazo ndio kazi yetu sisi TIC kuzikusanya na kuwafikishia wahusika waweze kuzitatua. Mojawapo changamoto ambayo wameionyesha ni kutoridhishwa kwao na mlolongo wa taasisi za ukaguzi au udhibiti ambazo ni NEMC, OSHA na zingine, kwamba wanadhani kwamba ingekuwa vizuri ziwe kitengo kimoja, ila kipita mtu mmoja amemaliza shughuli zote. Wanaiona kwao hiyo ni kama burden kubwa, tumeichukua, lakini nafahamu kwamba serikali imefanya kazi kubwa ya kuondoa vikwazo vingi sana vilivyokuwepo hata vya ushuru, lakini ni kazi ambayo haiwezi kuisha mara moja, kwa hiyo inaendelea kufanyika. Lakini tulipokuja kwa hawa wenzetu, hawa changamoto yao kubwa ni ya uzalishaji wa transformer. Kama unavyoona eneo ni dogo, wanahitaji ardhi ya kutosha, na wamesema wanafanya hiyo kazi ya kutafuta eneo. Sasa ninachoona kinachotakiwa tuwasaidie wawekezaji wengi, sisi kama taasisi tunataka tuendelee kuwashauri maeneo ambayo wanaweza kupata hiyo ardhi, kwa sababu TIC tunayo ardhi, lakini hatuna ardhi ya kutosheleza wawekezaji wote, na tuna ardhi sehemu kubwa kwenye maeneo ya mashamba, lakini kwenye maeneo ya viwanda kama haya hatuna ardhi. Lakini tunao Watanzania ambao tumeshawatangazia kwamba kama wana ardhi wafike TIC waonyeshe ardhi walio nayo, ili tuwatafutie wawekezaji na tuwaunganishe waweze kutumia ile ardhi. Kwa hiyo kama huyu mwekezaji angekuwa alifika TIC kwa tatizo la ardhi, nina hakika atasaidiwa, kwa sababu wako watu ambao wamesubmit ardhi yao pale na maeneo mbalimbali Dar es Salaam ambao wanaweza kufanya partnership na wakawekeza. Lakini otherwise tunadhani ni uwekezaji mkubwa, kwa sababu amewekeza zaidi ya dola milioni 2 kwenye uzalishaji wa transformer, na transformer tunazihitaji kwenye masuala ya umeme katika nchi yetu. Kwa hiyo nadhani kubwa langu ambalo nitaka kulifanya ni kujiridhisha kwamba hawa wawekezaji ambao tunawavutia waje Tanzania, je, changamoto zao kubwa ni zipi? Lakini vile vile tunaendelea kuwahamasisha wapanue uwekezaji. Kama yule Afroil, yeye sasa hivi anaenda kufungua mitambo mikubwa ya LPG, lakini tunadhani kwamba vile tumemhamasisha waweze kufungua hata viwanda vya kuchakata hiyo mafuta ghafi, ili badala ya kuagiza hayo mafuta toka nje waweze kuyachakata hapa hapa, na ambayo itatoa zile bio product tunaweza tukazitumia kwenye shughuli zingine kama vile lami na vitu kawaida.
Hilmi ni mkurugenzi wa Afroil. Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kushukuru ujio wa TIC kwa kampuni yetu. Nafikiri ni mara ya kwanza I can say tunapata ujio kutoka TIC na inaonyesha dhamira na nia ya serikali ya Mama Samia katika kuhamasisha uwekezaji nchini Tanzania. Sisi Afroil ni wawekezaji wa Tanzania na tumekuwa tukioperate Tanzania kuanzia 2010, na kwa sasa kwa kweli tunaona effort kubwa ikifanyika kutokana na hizi visit kurahisisha mazingira ya utendaji kazi wa kwetu na kusikiliza challenges au changamoto ambazo tunaingia katika biashara yetu na kujaribu kufanyiwa kazi.
Kwa kweli nashukuru sana kwa ujio huu na tutazidi kushirikiana na TIC na sekta tofauti za serikali katika utendaji wetu wa kila siku. Ombi letu kuu kwa serikali ni kuomba kuzidi kurahisisha utendaji kazi wa kwetu, ikiwepo kuunganisha hizi taasisi tofauti za zinazosimamia biashara, for example ikiwepo NEMC, ikiwepo Fire, kuwe na urahisi tukiwa na one point ambayo unaenda ukapata certificate zote kwa wakati, itafupisha muda wa uwekezaji. Kwa sasa inachukua muda mrefu mno kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, kupata leseni tofauti tofauti, na kwa kweli hiyo sio kwamba ni hasara kwa wawekezaji sisi peke yake, bali pia serikali inapoteza mapato. Kwa kweli hilo ndio ombi kubwa kwetu sisi kwa serikali na TIC.
I am Suranga Deva from LTL Transformer. I am the factory manager of LTL Transformers Tanzania Private Limited. We are establishing a transformer manufacturing factory in Dar es Salaam. In this factory, in initial stage, we are going to plan around 40 employees for our production and other office staff. And also we are planning to build a new factory in Tanzania. In that case, we are planning to bring around 100 employees for our factory operation. And also at the moment, we are bringing some machines from various parts of the world and established our new production inside Tanzania. And also we are giving a good transformer for Tanzania market. Actually, when the TIC chairman and officers visit our factory, we had a lot of challenges, and we have get good answers and good opportunities to solve those problems. And I think we can expedite our process of establishing transformer manufacturing factory in Tanzania. Actually, their visit was well wished for us.